Tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa mtaa wa Chocolate mjini Webuye wamelalamikia visa vya utovu wa usalama eneo hilo kutokana na wahalifu kuwahangaisha wakazi kwa kubomoa nyumba saa za usiku. Sasa wameitaka asasi za usalama kuwajibika kwa kuimarisha usalama katika eneo hilo. Mwanahabari mwenza Jeremia Wekesa anatathmini kwa kina. Wakazi hao wakiwemo Mwanahawa Ramadhani wamedai kuhangaishwa kwa muda sasa na wahalifu, visa vya wizi vikiendelea kuripotiwa kila kuchao. Baadhi ya vijana wanahoji kuwa huenda ukosefu wa ajira kwa vijana ni kati ya sababu za wengi kujihusisha na visa vya upotovu, wakitaka viongozi na serikali kubuni nafasi za ajira.
Kwamba wale wenye walibia mama, siwezi sema tu sijui ni watu kutoka sijui faa ama wa nini, ni mayouth wetu. Si unajua youth hatuna kazi nini mayouth.
Especially issue ya insecurity. Vijana tuko wengi, lakini vijana wengi hawana kazi. Sasa mimi nilikuwa naomba tu serikali ikiingilia kati, kitu ya kwanza ijaribu vijana wapate kazi. Kama vijana watapata kazi, kuna vile insecurity itakuwa improved. Jua vijana wengi wanaiba tu, wanakuja kuibia mtu.
Hata hivyo, wamehoji kuwa juhudi zao kuripoti visa hivyo kwa vituo vya polisi havijazaa matunda, wakitaka usalama wa eneo hilo la Chocolate mjini Webuye kuimarishwa.
Vimeibiwa. Yaani tumechoka estate, tumechoka, tumechoka, tumekasirika ya ukweli. Au utafuga kuku na utaenda mahali. Hata imefika mahali watakuingia paka kwa nyumba, watafika mahali hata watakurep. Ni kwa sababu hauna mtu mtetezi. Tunaomba tu mtetezi apatikane na haki yetu iendelee kuwa vizuri. Hii estate yote kusema tu ukweli wametuibia mpaka tumechoka.
Niliingiliwa ndani ya nyumba yangu na nilikuwa ndani na watoto na bedroom yangu huwa sifungi mlango. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitunusuru kwa kifo na maovu yoyote yenye wangetufanyia. Mimi sina la kusema, nimekaa hii Chocolate saini miaka 30 na kitu, sijawahi ibiwa, sijawahi fanyiwa kitu chochote.
Wazee wa mtaa wa eneo hilo wanasema baadhi ya vijana kutoka mtaa huo wanashirikiana na wahalifu, wakihoji kuwa watafanya msako kutambua kila anayeishi eneo hilo ili kuimarisha usalama wa wakazi wa eneo hilo la Chocolate mjini Webuye.
Wengine wamekuja hapa wamepewa na manyumba ambazo hizo nyumba mtu mzazi alikuwa hapa na akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani mtu anakuwa hapa kwa nyumba anasema huyu ni kijana msichana ama mtoto ananiita mimi mjomba. Sasa wacha niliitie nyumba. Of which atakuja kufuata protocol kwamba akikuja endakana akuja aone mzee wa nyumba kumi ama aone mzee mtaa kwamba wewe ni nani, umetoka wapi. Hiyo ni challenge ambayo tuko nayo hapa. Na hizi kama managers tulipanga kwamba tutaanza door to door, tujue kwanza tuwasi wenyewe kwa wenyewe, tujue ni nani na ulikuja namna gani kwa hizo manyumba.
JUMA Ng'etich, Habari za Magharibi.